Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo wa Daniella, ikiwa ndo kwanza ni sehemu ya 9. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell. Baada ya usiku ule wa hatari na kukamatwa kwa wale vijana, maisha yangu yalirudi kwenye mstari wa kawaida, au angalau ndivyo nilivyodhani. Siku chache baadaye, nilipokuwa nimekaa dukani kwangu nikitafakari kuhusu kila kitu kilichotokea, simu yangu ililia. Ilikuwa ni namba ya kimataifa. Niliposikia sauti ile, mwili wangu wote ulishtuka. "Habari mume wangu," sauti ya upole ilisikika upande wa pili wa simu. Nilijaribu kujibu kwa utulivu, lakini sauti yangu ilitetemeka kidogo. "Habari mke wangu, vipi huko?" "Nzuri," alijibu kwa sauti yenye hisia nyingi. "Nimekumisi sana. Unajua, maisha huku sio mabaya, lakini kila siku nikiwa darasani, nikila hata nikilala na kufikiria." Nilitabasamu kwa huzuni. Ilikuwa ni miezi 6 sasa tangu aondoke kwenda kusoma nje ya nchi kwa ufadhili wa serikali. Ilikuwa ni nafasi kubwa sana kwake, lakini kwa upande wangu ilihisi kama pengo kubwa mno katika maisha yangu. "Na mimi pia nimekumisi," nilisema kwa sauti ya chini. "Vipi masomo yako yanaendaje?" "Yanaenda vizuri, lakini natamani ningekuwa nyumbani. Kuna vitu vingi vinavyotokea ambavyo natamani ningekuwa karibu kushuhudia." Nilijua alikuwa anazungumzia nini. Kwanza, tukio la wale vijana ambao tulifanikiwa kuwakamata. Pili, yule binti ambaye bado alikuwa kwenye uangalizi wa polisi akisubiri kujua hatima yake. "Na kuelewa," nilisema. "Lakini kumbuka, kila kitu unachofanya sasa ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Napambana huku na najua unafanya hivyo huko pia." Alikaa kimya kwa sekunde chache kisha akasema, "Naomba usije kunisahau hata kama nitakuwa mbali kwa muda mrefu." Nilishusha pumzi ndefu. "Huwezi kusahaulika. Wewe ni sehemu ya maisha yangu na nitakusubiri." Mazungumzo yetu yaliendelea kwa muda mfupi kabla hatujakata simu. Nilibaki nikitafakari, je, upendo wetu utaweza kuvuka umbali huu wote? Je, yote yanayotokea hapa nyumbani yatabadilisha chochote kati yetu? Nilihisi kuwa hata kama nilijitahidi kumtuliza, kulikuwa na jambo ambalo bado halijakaa sawa na sikuwa na hakika kama nilikuwa tayari kulijua. Baada ya mazungumzo na Maya, nilihisi uzito fulani moyoni. Alionekana mwenye shauku ya kurudi nyumbani, lakini pia kulikuwa na hofu fulani katika sauti yake. Sikujua kama ilikuwa hofu ya kunipoteza au kuna jambo jingine lilikuwa linamsumbua. Usiku huo nililala nikitafakari kuhusu maisha yangu, Maya, na pia yule binti Teja ambaye bado alikuwa kwenye uangalizi wa polisi. Alikuwa amekubali kushirikiana na polisi kuwakamata wale vijana waliopanga kuvunja duka langu, lakini bado alikuwa na hofu kubwa. Siku iliyofuata niliamua kumtembelea kituoni. Nilipofika, nilimkuta akiwa ameketi kwenye benchi, akiwa amekunja miguu na kushika kichwa kwa mikono yote miwili. Alionekana mdhaifu, lakini kwa mara ya kwanza niliona macho yake yakiwa na mwangaza fulani tofauti. "Vipi, umepata usingizi wowote?" Nilimuuliza kwa upole. Alinijibu kwa sauti ya chini, "Ndoto mbaya tu, lakini nitakuwa sawa." Nilikaa karibu naye nikamwangalia kwa makini. "Ulishawahi kuwa na maisha mazuri kabla ya yote haya?" Alitabasamu kwa uchungu. "Ndiyo, zamani sana, kabla ya kuingia kwenye maisha ya mtaani. Nilikuwa na ndoto kubwa, lakini..." Alinyamaza akashusha pumzi ndefu. "Sikuwahi kufikiria nitafika hapa. Nilitaka kujua zaidi, lakini sikutaka kumbana. Badala yake, nilisema, kila mtu ana nafasi ya kuanza upya." Alinitazama, macho yake yakijaa maswali. "Unasema kama vile unajua hilo ni kweli." "Najua," nilisema kwa uhakika, "kwa sababu kila mtu anaweza kubadilika ili mradi awe tayari." Alionekana kutafakari maneno yangu kwa muda mrefu. Hatimaye alisema kwa sauti ya chini, "Nina hofu." "Kuhusu nini?" "Naogopa kuwa hata nikiamua kubadilika, bado nilichopoteza hakiwezi kurudi." Maneno yake yalinigusa sana. Alikuwa na mzigo mkubwa ndani yake, na kwa mara ya kwanza nilihisi kuwa labda maisha yangu yalihitaji kufanya zaidi ya biashara, labda nilihitajika kuwa msaada kwa mtu mwingine. Sikujua kwa nini nilihisi hivyo, lakini nilijua jambo moja: stari wa huyu binti alikuwa na hadithi ambayo bado haijaisha, na mimi nilikuwa sehemu ya hadithi hiyo, kama nilipenda au la. Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production. Usikose mwendelezo sehemu ya 10. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
Utanipeleka jela, usije nipeleka ahera. Ah, Daniella, nakupenda Daniella, Pesa za kula Daniella, njoo ule raha na hela, ila nimeoa, usije ukasema nakupenda. Si Daniella, kama unataka raha fanya one call